Wa marehemu Grace Mapunda. Na sauti hii unayoisikia wakati unalala ni sauti ya kijana wako mpendwa, jina lake anaitwa Nteze. Mimi Grace, tutaonana baadaye.
Makofi mengi sana. Naomba sasa wote tusimame, wote tusimame kwa magoti kusherehekea maisha. Wakati wote tupiga makofi, naomba wote tusimame kiongozi wa meza kuu chini ya mkuu wetu mkoa kakaangu Albert Chalamila. Baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace. Wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, haya alikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace, na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Tanzania peke yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo zimekuja kusupport. Kwa nafasi hii naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka shirikisho la filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo mamangu Hidaya Njaidi, tunaomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi utakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopewa nafasi siku kama hii ya leo, uzuri unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote, ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu, lazima tuseme. Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda kwa msiba huu uliotokea. Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV niwape pole sana, kwa maana kazi mnayoifanya kuhusu tamthilia zetu ni kubwa, lakini pia mama yetu ilikuwa sehemu ya familia yenu. Lakini kaka yetu Azizi Mohamed na kampuni ya Big One, kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Tuendelee kuombea kwa Mungu, uendelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja, mara kwa mara. Lakini leo pia umetoa tamko zuri kwetu, tukushukuru sana kwako na pia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe hapo. Lakini la mwisho kabisa, watu wa filamu, watu wa tasnia hii, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnayoifanya, maana msiba unapotokea utagundua kama watu hakuna hata mmoja aongee na mwenzake, lakini mnashikamana na mnakuja kila eneo usiku na mchana. Mungu aendelee kuwabariki sana na